Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Huyu hapa anaogopa kamera eh. Nimeona anaogopa kamera. Kameramani zima kamera. Nilichokiona ndio hicho, anaogopa kamera kwenda kudhalilika. Haya, na mimi naweka pembeni mic. Mimba ni ya nani? Ni ya huyu jamaa kweli? Na ni kweli amekupangia na biashara?
Hapana, mimi kama nilivyosema.
Kamera tumeshazima, kama unaogopa kamera tumeshazima ile uonekani popote pale, ameishika tu haifanyi chochote.
Mimi tu naongea tu kweli.
Sema ukweli.
Ni kweli tu naongea. Mimi kweli hii mimba ni ya huyu.
Sasa. Washa kamera, kameramani. Sasa muda wote tunahangaika nini? Eh? Kwa maana yake ni kweli wewe mahusiano yako na huyu ana mwaka mmoja.
Ni kweli.
Kwa hiyo ulikuwa hujui kama huyu ni mume wa mtu.
Amna, nilianza kudate naye, kuniambia mara kwanza. Kwa
Binti, uogopi kulogwa? Uogopi kulogwa wewe?
Hawajui watu wa Tanga.
Nyamaza wewe.
Wewe ni nyamaze nini wewe Bolizozo, hebu kaa kimya wewe.
Kwa hiyo dada, manake ulianza kuwajua mwenendo wao tangu zamani.
Yaani nimeanza kuwajua toka zamani mno, lakini nikakaa kimya. Yaani toka muda, yaani toka muda. Kwa hiyo wewe binti ni panya mtafuna nguo. Hivi ushaona unapanga nguo zako nzuri nzuri, unaziweka kwenye begi, afu siku moja unataka kuivaa unakuta imetobolewa tobolewa, unajisikiaje?
Imeliwa na panya.
Sasa ndio huyu binti. Yaani wewe ni panya mtoboa.
Kwa maana yake huyu amekuharibia maisha yako wewe kabisa.
Kaniharibia. Of course kaniharibia. Yaani ni aheri binti ungeolewa basi ukaja ukavutwa. Japokuwa sipendi ukeweza hadi siupendi, ila basi tu Waislamu. Hivyo ukavutwa, nikajua na mke mwenza. Asipokuwa kwangu nitakupigia simu. Shastito yupo huko, ukaongea. Sasa umeniharibia. Tena binti sikiliza. Sio panya tu mtoboa nguo. Umeniharibia mpaka maisha yangu mimi na mtoto. Umeamua sasa kubeba mimba. Hongera. Na mimi pia.
Lakini ya kwako hujabeba kwa kupenda. Ni kwa sababu ya mambo aliyofanya huyu. Ndio ulivyoniambia hivyo au?
Hivi kipindi unafanya hivyo ukufikiria kwamba na mtoto anaitwa Jamal? Ukufikiria kwamba na mtoto? Hivi unajua ni machungu kiasi gani nimepitia kwenye ndoa yangu? Hivi unajua nampenda kiasi gani mwanaume wangu?
Sasa hapo unaanza kudanganya hapa. Huyu jamaa huyu mkodisha uwanja.
Ungekuwa
Sikiliza we kaka. Naomba umwache mkaka wa watu. Usimzungumzie kwa chochote.
huyo
Yaani kama mnataka kunivuruga, ongea na huyu Bolizozo.
Wewe unampenda umpenda?
Ni Bolizozo wangu huyu, lakini ninampenda, ni mwanaume wangu, ni mume.
Huyu jamaa.
Ni mume.
Huyu jamaa hapa.
Nampenda kama binadamu mwenzangu, nampenda. Lakini huyu ni mume.
Huyu alikuwa kwa ajili ya kukomoa.
Sio kwa ajili ya kukomoa, nampenda, ni mwanaume wangu na yeye sasa hivi.
Huyu. Kwa sasa hivi una wanaume wawili.
Ni baba wa mwanangu ambaye yuko tumboni. Sijui umenielewa.
Kwa nadhani ndio ataendelea kweli. Wewe mwanamke wa Kihindi au kwamba mnafanya polygamy?
Sijui. Yaani kaka sijui. Haujui ni kiasi gani napitia maumivu, sijui.
Kwa maana yake wewe una wanaume wawili.
Sijui jamani kaka, sijui, usinichanganye.
Wewe ni mwanamke wa Kihindi kama unafanya polyandry. Hii ni polyandry.
Mazema. Mimi naomba nikuulize swali brother. Mara ya kwanza wakati nafika hapa nilijiona mimi ni mtu mwenye hatia sana. Nikajua mimi ndo nina makosa kuja kufanya ndoa yako. Kumbe mjinga ni wewe mwanaume ambaye umeharibu ndoa yako mwenyewe kwa mikono yako. Hivi kumbe nina haki ya kufanya hichi nilichokifanya. Sasa labda nikwambie jambo moja la msingi. Kama umemshindwa huyu mwanamke, mimi nitalea hii mimba na nitamchukua na huyu mwanamke kivyo vyote.
Dada, upo kwa hiyo unachukuliwa na huyu jamaa, si ndio?
Mimi ninachoona tu hapo.
Unasema?
Mimi ninachoona kama alivyosema ukaka, kama namchukua mchukue, kwa sababu mimi kama unavyoona hali yangu nahitaji mtu akuwa naye karibu.
Kwa maana yake anataka kuachie mazima.
Kama kuna uwezekano niachie tu alee mimba hii tu.
Oh.
Blaza.
Hii ni mbovu sana hii.
Wewe
Kumbe binti
Mbovu.
Tulia. Wewe si umeamua kumpenda.
Usinyamazishe. Wewe Balizozo usinyamazishe tena, kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya.
Samahani, kidole na macho.
Wewe, wewe, wewe,
Kidole na macho.
Ah, basi
nitakutifua tifua,
Kidole na macho.
Tulia, tulia.
yani nitakutifua tifua dada, yani wewe mtoto wewe.
utapata kesi. Don't fight in the laboratory. Don't fight in the laboratory please, nawaomba jamani. Insha sasa wewe unaelekea kuwachoka. Kwa ajili mnashinda kujitambua, tuongee kwa utaratibu.
Anataka nimwachie. Naweza nikamwachie. Huyu hapa. Unamwona huyu? Ni ule mtihani unaopewa unapata zero. Nikwambia kitu, utaona umewini. Utaona kumbeba mwanaume wa watu umeshinda. Ila majibu yake utayapata. So nataka nikuachie. Nakuachia wewe hapa. Kakae naye wewe, sawa eh? Kakae naye utanipatia majibu ndani ya mwezi huu mmoja. Tuko hapa.
Iko hivi.
Tuko hapa.
Usitumie nguvu sana. Cha kufanya ndugu, nashukuru umenisaidia kumpata mwanamke wa kukaa naye ndani. Tunaondoka, tuondoke.
Kwa hiyo dada unaondoka na huyo?
Naondoka naye.
Eh? Kwa hiyo mnaondoka?
Naondoka naye.
Huyo mwachie huyo mtu mweusi huyo.
Eh?
Mwachie huyo mtu mweusi huyo. Mkazee vinyago nyie.
Da.
Wewe unasemaje?
Ah, brother, haina haja ya shari.
Wewe unanihitaji mimi wewe? Wewe unanihitaji mimi wewe?
Haina haja ya shari.
Wewe mwenyewe una kibaumbau tu akieleweka ni mwembamba mwembamba mnazaa njiti.
Haina haja ya shari. Haina haja ya shari.
Wewe unanichukuliaje babu wewe?
Haina haja ya shari. Haina haja ya shari.
Unajionaje wewe mwanaume?
Wewe unanionaje mimi wewe?
Haina haja ya shari.
Endeni huko, acheni kelele bwana.
Nenda chapa chako kizuri kula na mwenzio.
Kwanza
Haina haja ya shari kaka.
Wewe
mtu mwenyewe atizongoka vaza kuazima.
Kizuri kula na mwenzio dada.
Haina haja ya shari.
Nani asijua kama umeazima? Majani kibao.
Sawa, sawa, nendeni.
Wewe mwenyewe unamtambia huyo mwanaume aeleweki, ana mbele ana nyuma.
Sawa.
Tuondoke.
Sawa, sikia.
Anasema tuko kichwani angekuwaje? Huko kichwani
Endeni huko bana.
Wewe.
Vipi? Endeni huko bana nyie vipi nyie?
Dada wewe.
Nyie vipi bana?
Shenzi mmoja wewe.
Jamani, sasa sikia brother.
Sikia sikia.
Sikia.
Alafu na wewe, kwa nini umeniita mbele ya mke wako kinyago?
Ah, kule media.
Kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umefanya hivyo nakuuliza?
Tulia basi. Ah, ngoja basi, tulia basi media. Wewe usishout.
Unaona kunizalilisha mbele za watu hapa.
Tulia. Ah.
Kwa biashara gani unanifungulia? Haswa biashara gani?
Tulia basi, tulia.
Yeye milioni 1.
Oya, nenda mkaongee nyumbani kaka. Sikia, hapa mshapa shachafuka. Don't fight in the laboratory, don't discuss issue in the laboratory. Nenda nyumbani. Mkafua kaka. Sasa namba yangu si unayo?
Namba yako na
Tutachekiana basi. Sasa ilikuwaje kaka na ukafanya mambo haya, kumbe unakuja unalalamika miaka yote kwamba sijui mke wangu ananisaliti, kumbe ndio tatizo kaka.
unajua tena mambo mengine sometimes tunakuwa busy wanaume.
Sasa bora usingekuja huko kaka, umekuja kulalamika, kumbe mwanangu mwenyewe unajua makando kando yako na shemeji. Njoo kwanza kaka. Jamaa alikuwa ananitafuta siku zote, analalamika, wewe mke wangu ananichiti, mke wangu hajatulia, sijui nikiondoka. Kumbe mwenyewe ndo tatizo halo jamaa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.